Kwenye nasema katika ulimwengu wa soka kwamba kuna baadhi ya vitu duniani vitafanana.
Yeah.
Yaani kwenye mpira huwa tunasema kuna mambo mengi. Kwenye mpira kuna stori nyingi.
Yeah.
Mo mwenyewe juzi katoka hapa na mind yani. Bwana kuna watu bwana wabeti bwana, kuna watu bwana wanapiga bwana kwenye usajili na vitu kama hivyo. Tajiri anatoka anazungumza hivyo.
Yeah.
Nakumbuka pia kuna siku tulikuwa tunasema bwana kwenye football hamna biashara hiyo tunayoizungumza. Ndio maana mtu anayeweka hela huwa anataka pia kuwa kuna mwangalizi, mtu wake wa karibu kabisa. Mwanzo tulikuwa tunasema wakati Simba anafanikiwa kwa sababu Mo alikuwepo.
Yes. Yeah.
Lakini yale mafanikio ambayo aliyapata Simba, sasa hizi tunaona Yanga ameianza ile safari.
Yes.
Na mastermind anaonekana kuwa ni Engineer Hersi. Watu wana criticize sana, wanamsema hivi, Andrew Mtine CEO kazi yake iko wapi?
Yeah.
Mbona yeye anaonekana yuko mbele?
Yeah.
Senzo watu wanasema aliondoka kwa sababu hiyo hiyo alikuwa, lakini wanasema football ya Afrika na hata football ya Tanzania, yule mtoa pesa lazima atakuwa na mtu wake naye muamini ambaye atakuwa front kwenye mambo yote.
Yeah.
Wanachokifanya Yanga si maajabu kumuona Hersi yupo front. Na of course ndio president.
Yeah. Yes, na moja ya vitu ambavyo mi naunga mkono kwa 100% uwepo wake, kwa sababu Young Africans hawajitolei tena. Yaani yale masuala ya mtu kutoa pesa tu ili watu mfurahi mchekelee, hapana. Ni lazima kumonitor kinachoingia na kinachotoka. Sisi miaka yote tumekuwa hatuna kawaida nzuri ya matumizi mazuri ya kinachoingia na kinachotoka. Kwenye management zote zilizopita tulifanikiwa tu kidogo kuchangisha wanachama timu isafiri vile, ila kufika level za kwenda international ambapo kila wiki almost tuna spend milioni 200, 300 every week kusafiri Afrika nzima, si kitu rahisi kwa sisi kuweza kukimonta. So ni lazima awepo mtu ambaye anaangalia kwa jicho kali mno ambalo wengine wote mlioko nyuma yake ni ngumu kugusa kwenye maslahi manono. Sasa kwa nini engineer? Engineer kuna kipindi alikuwa anapingwa kwenye kofia mbili. Of course hatujafika kwenye weledi huo. Hata wanaopinga kofia mbili za Hersi, ikitokea wao wamepewa wasimame upande mmoja, hawatosimamia. Mimi naamini hivyo, imani yangu always ni hivyo. Kwa hiyo ni exception, wachache sana wanaweza kusimama. So ukitazama biashara inamuhusu moja kwa moja. Biashara ya yeye kama mkurugenzi wa biashara upande wa pili wa kampuni.
Ambako tunasema ile nafasi aliacha.
Yes, unaelewa. Huku mkurugenzi wa uwekezaji na biashara, yes.
Alikuwa mkurugenzi wa uwekezaji, baadaye nafasi aliiacha akaingia huko.
Huku kwenye urais yeye ndo rais.
Ila ofisi ni ile ile.
Hapa katikati, hapa ofisi ni ile.
Ofisi yake ni ile ile. Ile ile.
Hapa katikati kuna biashara. Nani anaisimamia? Ni yeye.
Yeah.
Maana yake kama ni mauzo ya jezi, mkataba unaposainiwa, yeye kama president inabidi amonte vizuri wasiingie hasara. Unaelewa? Kama ni mkataba wote unasainiwa yeye. Kama ni kuinitiate biashara zaidi na kuvutia taasisi, ivutie brand tofauti tofauti, ni yeye. Maana yake nini? Maana yake hakuna matumizi mabaya, yote yataelekezwa kwenye kupata matokeo uwanjani, lakini pia kujenerate faida pale inapowezekana kutengeneza faida. Faida bado ni kidogo sana kwenye mpira wetu ukilinganisha na kinachotoka kwa wiki. Kama nilivyokuambia, ikitoka milioni 200 kwa wiki unairudishaje? Una mkataba wa miaka 5 sijui na kampuni ya ubashiri kwa ajili ya udhamini wa muda mrefu wa miaka 5 ambayo inakuingizia milioni almost 300 300 kwa pakota kwa mwaka ije itimie bilioni 1. Leo utaendesha timu? Hutoweza. Ni lazima uwepo mfuko ambao unajitunisha wakati ambao hakuna kitu kwenye account, posho zinalipwa, kila kitu. Ikija kuingia ya mdhamini itagawanywa kwenye mtiririko mzuri. Kwa hiyo kwenda mbele kwa Hersi ni afya kubwa mno kwa wanayanga kuliko ambavyo tunaweza tukadhani, kwa sababu imeondosha huyu anaweza kaa na sei, huyu anamsainisha mkataba kocha, huyu anamsainisha mchezaji, huyu anaweza kumwambia mchezaji jivunje, huyu anaweza kumwambia daktari usiapie. Lakini anapokuwepo mtu mmoja anayemonitor hayo yote, unaweza wachezaji wenyewe wanakuwa na nidhamu, kocha anakuwa na nidhamu, kocha hapangiwi, maelekezo yanapungua, pressure ya mashabiki wanaicontrol. Rais akijitokeza kuongea na mashabiki akiwapa tempa kama kipindi kile cha mihogo, anajua namna ya kuwatuliza kwa sababu ametoa kauli yeye mwenyewe rais. Lakini ingekuwa imeongewa na huyu, kuna msigano wa huku na huku, isingewezekana. So mimi na encourage sana watu kama hawa. Hata kwa Simba tulishuhudia kipindi ambacho biashara ipo kwa mwenye biashara mwenyewe, kwa maana Mohamed Dewji, timu ilikuwa inaenda vizuri, hakuna ambaye ataingia huku atatokea huku.
Ndio, huko anaingia huko.
Immediately alivyoondoka, huyu kafanya interview kasema kamati ya usajili, huyu kafanya interview yupo kwenye bodi lakini anatoka anakwenda kufanya interview tofauti.
Huyu kasema yupo kwenye bodi.
Huyu anatoka kwenye uongozi anakwenda kuongea hivi. Unagundua kuna walaki ni sehemu fulani.
Yes,
Ili kuondoa hayo yote, mwenye pesa ndo anatakiwa awe na mamlaka dhidi ya wengine hao wote.